Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Huyu ndiye Robert Mugabe aliyeongoza Zimbabwe kwa miaka 37,
We will fight the white man. We will fight until the last of us falls naked with nothing.
ambapo kwa mujibu wa familia yake Mugabe amefariki dunia leo Septemba 6 akiwa nchini Singapore alipokuwa akipatiwa matibabu.
We equally reject attempts to prescribe new rights that are contrary to our values, norms, traditions, and beliefs. We are not gays.
Simulizi hii inaletwa na mimi Baraka Samson. Rais wa kwanza wa Zimbabwe Robert Mugabe ambaye amefariki dunia leo Septemba 6 ndiye nguli na mpigania uhuru wa taifa hilo. Familia ya Robert Mugabe imeeleza kuwa kiongozi huyo amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mugabe alikuwa nchini Singapore akipokea matibabu kwa muda mrefu baada ya afya yake kutetereka. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa tayari amethibitisha kupitia mtandao wa Twitter juu ya taarifa za kifo hicho. Lakini Robert Mugabe ni nani? Kiongozi huyo wa Zimbabwe ambaye aliongoza taifa hilo kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 2017 alipong'olewa madarakani na makamu wake Emmerson Mnangagwa kwa msaada wa jeshi la nchi hiyo. Robert Mugabe alizaliwa tarehe 21 Februari mwaka 1924 katika kabila la Shona lililopo eneo la Kutama, Rhodesia ya Kusini, kabla haijabadilishwa jina na kuitwa Zimbabwe. Kiongozi huyo alizaliwa katika kijiji kilichokuwa karibu na mji mkuu wa sasa Harare, wakati huo ukijulikana kama Salisbury. Mugabe alisomea taaluma ya ualimu Kutama katika chuo kikuu cha Fort Hare, ambako baadaye alifundisha katika shule ya Rhodesia ya Kaskazini, Rhodesia ya Kusini, kisha alienda Ghana. Rais Mugabe anaaminika kuwa na jumla ya shahada 7 kutoka vyuo vikuu. Rais Mugabe ambaye alipigania uhuru wa nchi hiyo hadi ilipopata uhuru Aprili 18 mwaka 1980, aliliongoza taifa hilo kwa miongo mitatu kuanzia mwaka huo hadi alipoondolewa madarakani kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi Novemba mwaka 2017. Mwanasiasa huyo alipata umaarufu mkubwa kwa mara ya kwanza pale alipoongoza vita vya msituni dhidi ya wakoloni wa Uingereza walioitawala Zimbabwe, wakati huo ikijulikana kama Rhodesia ya Kusini. Mugabe alikamatwa na kufungwa jela kwa kipindi cha miaka 10 kufuatia hotuba aliyoitoa mnamo mwaka 1964 iliyowaghadhabisha wakoloni ambao waliitaja kuwa ya uchochezi. Aliachiliwa kutoka jela mwaka 1974 na kuingia kwenye siasa za kushinikiza Waingereza kusitisha utawala wake kwa Rhodesia. Baadaye Mugabe alitorokea nchi jirani ya Msumbiji na kurudi Rhodesia mnamo mwaka 1979. Baada ya Zimbabwe kupata uhuru wake mwaka 1980, Mugabe alichukua nafasi ya waziri mkuu na kuendelea kuongoza nchi hiyo chini ya chama tawala cha ZANU PF. Katika miaka ya mwanzo wa uongozi wake, Mugabe alisifika kwa upanuzi wa miundo msingi na huduma za kijamii zikiwepo hospitali na shule za nchi hiyo. Pia alishutumiwa kwamba aliwanyanyasa wapinzani wake wakiongozwa na kiongozi wa upinzani wa wakati huo.
Subscribe MCL Digital.